Mtazamaji wa Ambwene Media, baada ya Chama cha Mapinduzi kuchukua fomu kwa wagombea au watiania tarehe 21 pamoja na tarehe 22, hatimaye leo tarehe 23 ndiyo siku ya uchaguzi ambapo wanachama wa Chama cha Mapinduzi watakwenda kupiga kura kumchagua nani kiongozi wa kitongoji atakayesimama ili kugombea nafasi hiyo, ambapo uchaguzi unatarajiwa kufanyika leo, lakini uchaguzi mkuu utakuwa ni tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media. Tumezungumza na baadhi ya wagombea ambao wanakwenda kupigiwa kura siku ya leo, lakini pia baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mtazamaji wa Ambwene Media, ikiwa leo ni siku ya uchaguzi kupitia Chama cha Mapinduzi ili kumpata mgombea mmoja atakayekwenda kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 utakaofanyika Novemba 27. Niko na baadhi ya wagombea. Habari?
Njema.
Kwema.
Kwema kabisa.
Ongera kwa kufika, lakini ongera pia kwa kuwa mmoja kati ya wale wanaokwenda kuchaguliwa au kupigiwa kura siku ya leo.
Asante sana.
Umejipanga vipi katika uchaguzi huu?
Mimi nimejipanga vizuri. Wasiwasi hamna, niko vizuri sekta zote. Ndiyo.
Okay, wewe kama mgombea katika kupitia ngazi ya Chama cha Mapinduzi, unaamini utaweza kufanya vizuri na wana CCM wenzio watakupatia kura?
Mimi nina imani na nina imani wana CCM watanipatia kura kwa sababu mimi ndio yule ambaye walikuwa wanamtafuta miaka yote. Sasa kwa mwaka huu wameweza kumpata yule ambaye hakupatikana miaka yote.
Unaitwa nani?
Naitwa Benedicto Obino, ndio jina langu.
Unagombea upande wa Kisimani au Matunda CA?
Mimi niko Matunda CA, mtaa wa Matunda CA, ndiko ambako niko.
Okay, nakutakia uchaguzi mwema.
Asante sana.
Habari?
Mzuri mama, vipi hali?
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Filipo Silvester Machinja. Ndio.
Hongera kwa kutiania kwanza.
Ninashukuru.
Okay, unaamini wana CCM wanaweza kukupatia kura uwe mwakilishi kwa mtaa wa Matunda CA?
Ndio, ninadhani Mungu akipenda, mara yeye ndio mwenye kugawa hicho kipaji. Siku zote wanasema wewe kama wewe hauwezi, bali Mungu ndo anaweza kaamua kwamba siku ya leo uwe kiongozi ama usiwe kiongozi, lakini naamini Mungu ni mkubwa, nafasi hii nitaipata.
Okay, hongera sana na kila la heri katika uchaguzi.
Ninashukuru sana.
Bado tunaendelea kupiga story na wale wagombea. Nipo na mgombea mwingine wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia akafika hapa ili kupewa kula kama atapitishwa kuwa mmoja kati ya wale watakaochaguliwa. Habari mzee?
Njema, njema mtangazaji.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo. Hongera pia kwa kutia nia kuwa mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi.
Asante.
Unahisi wana CCM watakupa nafasi?
Ya asilimia 98.
Okay. Kwa nini ulitia nia?
Nilitia nia, Mheshimiwa mtangazaji, asante kwa kuniuliza hoja hiyo. Nimetia nia kwa sababu naona kitongoji changu moja hakina shule, hakina hospitali, hata zahanati ndogo, huduma ndogo, hakina hata soko la wajasiriamali, hakuna hata kisima kidogo kikubwa, hata kidogo tu cha maji hakuna. Mabarabara ya mtaa hayapo,
Barabara za mtaa
hazipo, shule hazipo.
Okay, kwa hiyo lengo lako la kutia nia ni kwa sababu unataka huduma zile za kijamii zifike zote.
Lengo langu asilimia kubwa ili nisimamie imara na kutekea, na kuzitetea na kuzitekeleza na kuzisemea ili mradi shughuli zote za serikali ziendelee, pia na kufanya maendeleo yanayotakiwa katika taaluma ya sasa.
Okay, hongera sana na kutakia kila la heri.
Asante Mheshimiwa mtangazaji.